Na taarifa hiyo.
Kwa miaka mingi wanasiasa kutoka mirengo yote wamekumbwa na changamoto moja kubwa, ile ya kuwafikia wananchi kuuza sera zao. Na kwa wanaojitosa kwenye ulingo wa siasa kwa mara ya kwanza, mara nyingi wanakabiliana na tatizo la watakavyowafikia wafuasi wao. Ni kwa sababu hiyo vijana wawili hapa Nairobi wamebuni programu ya simu kwa jina Uamuzi App.
I can also share his post.
Ni programu inayolenga kuwaleta pamoja viongozi wa kisiasa na wafuasi wao.
Most of the young people who had a brilliant leadership qualities couldn't afford the big budget that is usually experienced during campaigns. So we wanted to give these young people a platform whereby they can talk to their eligible voters in order for them to sell their agendas.
So for Uamuzi, we have two apps. Once you go to Play Store, Android, you will get Uamuzi app for the voters and Uamuzi app leader for the leaders. So as a voter, once you go to Play Store and you get the Uamuzi app, you'll sign up, and part of signing up, you'll put your county, your constituency, and your ward where you vote from. After that, you'll be able to verify your account by sending you an SMS.
Unapojisajili kama mtumiaji, unatoa maelezo yako kama vile kaunti, eneo bunge na hata wodi. Unapotoa maoni yako, basi wanaotumia programu hii wanafahamu ulikotoka.
You'll be able to see what guys in all other regions in Kenya are talking about.
Programu hii ina aina mbili, ipo ya wananchi na nyingine ya viongozi.
For the leaders, same thing. You'll just put your details as you sign up, but for them, they'll have to upload their manifesto, and their manifesto has to be in PDF. And another thing is they have to put their details, whether they're incumbents or aspirants, their positions, and their area of location.
Wavumbuzi hawa wanawahakikishia watumiaji wao kuwa usalama wao umetiliwa maanani vilivyo.
Once you send communication to our servers, it's encrypted. So anybody at the other side haezi ona, haezi pata the information anatafuta. Secondly, our servers are not hosted locally. Our servers are based internationally. So we have guaranteed you another layer of security.
La mno ni kuwa wanasiasa wanaopigana kutoka mirengo tofauti au hata mrengo mmoja wanaweza kuitumia programu hii pasi na tatizo lolote.
Once you're going to vote, it doesn't matter. You're accessing the same voters. That's the same thing as Uamuzi. You're accessing the same audience, you sell your policy to the same audience, you show the same audience what you've been doing as a leader vis-a-vis what you want to do for them in the future.
Uamuzi App imekuwa ikitumika kwa kipindi cha miezi 8 sasa na ina watumizi zaidi ya 1000. Miongoni mwa viongozi wanaotumia ni mbunge wa Lang'ata Nixon Korir na wengineo. Wavumbuzi wa programu hii wana matumaini ya kuwafikia watumizi 200,000 kufikia mwisho wa mwaka wa 2010.